Wakushirikishe kusudi la Mungu, wakuletee ujumbe wa Yesu mahali hapa, maana maisha ulio nayo hayo sio maisha yako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji PETER ALPHONCE Ngomoja, ni mchungaji wa kanisa la Baptist Kidahwe mahali hapo.
Amen.
Haleluya. Tumekuja mahali hapa na timu mzima kwa ajili ya kukuletea habari njema za wokovu. Fungua kitabu chako cha Petro wa pili sura ya pili na ule mstari wa 4. Niombe msomaji apewe maiki, maneno haya yatembee mahali pote. Fungua Biblia yako kitabu cha Petro wa pili sura ya pili na mstari wa 4.
Kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 4, maneno ya Mungu yanasema kwamba
Ndiyo.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ile hukumu.
Ndiyo. Ndiyo.
5. Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu.
Ndiyo.
Sita. Sita inasema kwamba tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu. Baada ya haya 7, akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tumekuletea habari za Sodoma na Gomora. Mwambie kwa ujasiri. Tumesoma kitabu cha Petro sura ya pili na ule mstari wa 4. Tumeona jinsi Mungu ambavyo alivyozungumza kwa habari ya hao malaika ambao hakutaka kuachilia. Lakini pia Biblia inasema Mungu hakutaka kuachia ulimwengu wa kale. Haleluya. Haleluya. Ulimwengu wa kale. Yaani kumbe kabla ya huu ulimwengu ulikuwepo ulimwengu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kabla ya huu ulimwengu ambao ulionao wewe leo ulikuwepo ulimwengu. Na Mungu hakutaka kuuacha huo ulimwengu. Biblia inasema alimkamata mtumishi wake Nuhu. Sema Nuhu. Biblia inasema Nuhu alikuwa ni mjumbe wa Mungu wa haki. Wakati mji wa Sodoma na Gomora umejaa uovu, kwa sababu ya Mungu hakutaka kuuachilia ulimwengu wake uangamie, Biblia inasema alimtuma Nuhu kwa habari ya Sodoma na Gomora. Lengo lake ilikuwa ni kwamba watu waache kutenda dhambi wamjue Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo mtu pale ambaye aliyechukizwa na mambo yaliyokuwa yakitendeka pale yasiyokuwa mazuri, Lutu.
Yanatendeka, moyo wake unanungunika, moyo wake unaumizwa, kwa sababu watu walikuwa wakiendelea kutenda dhambi, watu wakiendelea kumkosea Bwana. Ilimsononesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ambavyo Mungu hakutaka kuachilia ulimwengu wa kale na